Rivolgo un cordiale saluto a tutti voi, al vostro Presidente, il signor Presidente della Repubblica Italiana Sergio Mattarella, al Vicepresidente Davide Ermini.
Baba Mtakatifu Francisko Ijumaa tarehe 8 Aprili 2022 amekutana na wajumbe wa Baraza Kuu la Mahakama Kuu Italia na kuwasalimia wote kuanzia na Rais wa Jamhuri ya Italia Bwana Sergio Mattarella, makamu wa Mahakama ya Hakimu Mkazi, mwanasheria mkuu wa serikali katika Mahakama ya Hakimu Mkazi na wajumbe wa wakili na wajumbe walei wa Baraza Kuu la Mahakama Kuu. Papa amesema wao wameitwa na utume adhimu na nyeti unawakilisha chombo cha dhamana ya uhuru na uhuru wa mahakimu wa kawaida na una jukumu la kusimamia mamlaka. Katiba ya Italia inawakabidhi wito fulani ambao ni zawadi na kazi, kwa sababu haki inasimamiwa kwa jina la watu. Watu wanaomba haki na hali inahitaji ukweli, imani, uhalisia na nia njema. Katika Injili ya Luka sura ya 18 anasimulia mwanamke mjane aliyekuwa anakwenda kila siku kwa hakimu katika mji wake na kumwomba akisema, nitendee haki. Kusikiliza leo hii kilio cha asiyekuwa na sauti na anayekosewa haki inasaidia kubadilisha uwezo wao walioupata wa sheria katika huduma kwa ajili ya hadhi ya mtu, binadamu na wema wa pamoja. Katika utamaduni, haki inafafanuliwa kama utashi wa kufanya kila mtu kwa mjibu wa kile anachostahili. Pamoja na hayo, katika mchakato wa safari ya historia kuna mtindo tofauti ambayo usimamizi wa haki ni kile kinachohitajiwa kwa kustahili kwa sababu ya mahitaji na kwa mjibu wa uwezo na kwa mjibu wa matumizi. Katika utamaduni wa kibiblia, haki ni katika kutambua hadhi ya binadamu na kama utakatifu na usiokiukwa. Sanaa ya kizamani inawakilisha haki kama mwanamke aliyefunikwa macho akiwa ameshikilia mizani iliyo na sahani kwa usawa, hivyo kutaka kueleza kwa mafumbo usawa, uwiano sahihi, kutopendelea upande wowote unaohitajika katika kutekeleza haki. Kulingana na Biblia, ni lazima pia kutoa huduma kwa huruma, lakini hakuna mageuzi ya kisiasa ya haki yanayoweza kubadilisha maisha ya wale wanaosimamia ikiwa hawatachagua kwanza mbele ya dhamiri zao kwa ajili ya nani, vipi na kwa nini kufanya haki. Hivyo ndivyo Mtakatifu Katerina wa Siena alivyofundisha aliposema kwamba ili mtu ajirekebishe lazima ajirekebishe kwanza binafsi. Na mapokeo ya kifalsafa yameonyesha haki kama sifa kuu zaidi kwa ubora katika utambuzi ambao busara huchangia, wakati kanuni ya jumla lazima zitumike kwa hali halisi pamoja na ujasiri na kiasi ambazo hukamilisha mafanikio. Wazo dhania la haki alitoki katika Biblia tu, lakini uzoefu halisi wa mtu mwenye haki. Kesi ya Yesu ni ishara. Watu wanauliza kulaani mwenye haki na kumwachilia mtenda maovu. Pilato anauliza, lakini mtu huyu kafanya kosa gani? Lakini kisha anaosha mikono yake. Wakati mamlaka makubwa yanaposhirikiana na kujihifadhi, mwenye haki hulipa gharama kwa wote.